Wa alaikum salam.
Shekhe, kuna swala moja ambayo kidogo ina mambo mawili watu wanayasema au mafunzo yalikuja.
Naam. Ndio.
Swala ya subhi, kuna kusema uswali faradha subhi ama uswali faradha alfajri.
Ndio.
Ipi sahihi? Yupi amepatia, yupi amekosea?
Jawabu, yote mawili sahihi na kila mtu kapatia.
Inshallah.
Karibu. Kama kuna swali karibu. Naam bwana.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Shekhe, mimi swali langu ni kwenye, japo hatujafika huko sana, lakini kidogo kesho nitakuwa na udhuru kwa sitokuwepo, lakini
Unatanguliza kabisa. Sawa.
kwenye rakaatu ya mwisho katika swala zile za faradhi, hasa zile zenye rakaa nne. Sasa kuna swala za faradhi kama ya subhi na aljumaa, mara nyingi huwa zina rakaa mbili. Sasa
Sio mara nyingi, mara zote.
swali langu nilikuwa nataka kuuliza kwamba sawa, nimefahamu.
Ndio. Kwanza umefahamu? Ufahamu hivi swala ya alfajiri na swala ya Ijumaa sio mara nyingi na rakaa mbili, mara zote.
Sawa.
Aendelea.
Sasa swali langu kwenye ile atahiyatu, nilikuwa nauliza katika dua, katika zile swala zenye rakaa mbili, je, tulikuwa tunaruhusiwa kuomba dua kama ile kwenye swala?
Ndio.
Maana swala ile raka ya nne katika swala za raka nne huwaga tunarefusha kidogo dua tofauti na kwenye zile zenye rakaa mbili. Yaani raka ya pili kwenye swala zenye rakaa nne huwaga tunasoma tahiyatu, lakini tunaishia pale kwenye ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, tunainuka. Kwa hiyo swali langu ni je, inaruhusiwa katika zile swala zenye rakaa mbili kusoma tahiyatu kama ile ya swala zenye rakaa nne? Ndio swali langu.
Asante bwana.
Asante.
Ikiwa nimemuelewa ndugu yangu na kijana wangu huyu anauliza kwenye swala za raka nne baada ya kusoma tahiyatu tukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tunaendelea na nini hapo? Kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya swala ya Mtume si kuna dua tunasoma pale, al-ad'iyatul waqi'ati baina tamami tashahudi wat taslim, ni zile dua zimekaa katikati baina ya kumaliza ile tashahudi na kutoa salamu, pana dua pale. Na unashuhudia kwenye swala ya raka nne huwa pale zinarefushwa kidogo. Sasa swali lake, je, na kwenye swala za raka mbili na amezitaja, yani salati subhi na salati aljumaa, tunaruhusiwa dua kama vile vile tunavyoruhusiwa kwenye swala ya raka nne? Mimi nimemuelewa hivyo, nimemuelewa sawa bwana, nimekuelewa vizuri. Jawabu, mfumo wa swala zote tano ni mmoja, tofauti ni idadi ya rakaa. Swala zote tano mfumo wake huu. Maana yake nini? Kila unachofanya kwenye swala ya sasa unaruhusiwa hicho hicho kukiswali na swala nyingine, sio? Mfumo ulioutumia kwenye swala la asiri unaruhusiwa kuutumia kwenye swala ya magharibi, kwa sababu mfumo ni mmoja. Tofauti ya swala ni idadi ya rakaa, kama ulivyosema alfajiri rakaa mbili, aljuma rakaa mbili, au rakaa nne za dhuhuri, magharibi rakaa. Tofauti yake ni idadi ya nini? Ya rakaa. Lakini dua zote unazozisoma kwenye swala fulani, hizo pia unaruhusiwa kuzisoma kwenye swala nyingine yoyote. Kwa mfano ukimaliza tahiyatu, na mimi najua Waislamu wote nyie mnajua kuisoma tahiyatu, sio? Ukimaliza tahiyatu na ujue inapoishia atahiyatu, ujue inaishia wapi. Wengi watu wanajua mwisho wa tahiyatu ni kusema fil alamina innaka hamidu, na hilo ni kosa. Huo sio mwisho wa tahiyatu, la, hiyo ni swala ya Bwana Mtume Muhammad. Ina jina, inaitwa salatu Ibrahimia, inaitwa salatu Ibrahimia. Tahiyatu inaishia kwenye neno Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ndiyo mwisho wa tahiyatu. Tahiyatu mwisho wake hapo. Kinachofuata hapo sio tahiyatu, la, ni salatu ala nabii. Sasa ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na swala mnaijua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mimi napenda kuweka neno sayyidi, sayyidi silitoi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali fil alamina innaka hamidu. Haya maneno hayaitwi tahiyatu, haya sio tahiyatu kamwe. Tahiyatu imekwisha kule, wa ashhadu anna Muhammadan, ile tahiyatu imekwisha. Kinachofuata ni kumswalia Bwana Mtume, anaswaliwa mpaka fil alamina innaka hamidu majidu. Sasa baada ya innaka hamidu majidu, yustahabu an yad'u Allaha bid'awatin bimatalibi dunya wal akhirah bid'adiyati al-ma'thura wa ghairi al-ma'thura. Hapa baada ya innaka hamidun majid, anaruhusiwa anayeswali akaomba dua, dua za aya takayo ya kidunia na ya kiakhera. Aombe ya akhera, Mungu nifutie dhambi, Mungu nipe mwisho mwema, au sio? Kama ana jengine aombe hapo la kidunia atapewa. Ulama wamependekeza ukimaliza kumswalia Mtume namba moja, waombee dua wazazi wako wawili, wazee wako wewe wa kwanza kabla ya kujiombea wewe, au sio? Useme Allahumma ighfirli waliwalidayya, sio? Warhamni warhamhuma kama rabbayani saghira, sawa? Haya, Allahumma ighfirli ma qaddamtu wama akhartu wama a'lantu wama asrartu, sio? Wama anta a'lam bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhiru wa anta ala kulli shay'in. Dua hizi omba kwenye swala ya asubuhi, kwenye swala ya dhuhuri, kwenye swala ya alasiri, kwenye swala ya magharibi, isha omba. Tofauti sio dua, tofauti ni idadi ya rakaa. Umenielewa bwana? Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Waj'al ad-dawlata al-islamiyyata fina qa'ima. Waj'al awladana fi buyutina ulama. Wala tusallit alayna bidhunubina dhalima. Waf'al fina hakadha ila yawm al-qiyamah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.